Moyo una siri kubwa, unaweza penda pasipo kujua. Moyo una siri
Bora nilivyokuona muuaji mkubwa we. Nisikize Zinja, nimekuona upumbavu wote uliokuwa ukifanya. Wewe kumchoma rafiki yako KUPAZA mpaka akapigwa. Sasa nisikilize, huu mguu unaenda kwa mwenyekiti, naenda kumwambia kama wewe ndio unafanya mpaka KUPAZA apigwe, na kijiji kizima kitajua kama wewe ndio uliomchomea KUPAZA mpaka apigwe.
Wewe Chiku. Wewe umeniona mimi wewe? Wewe umeniona mimi nakuuliza?
Ndio nimekuona tena ukipewa hela na ukampeleka yule mbaba kwa KUPAZA na kumpiga.
Ama kweli Majuto ni mjukuu. Ona sasa, katika watu wajinga, ni mimi ni mjinga namba moja. Tamaa zimeniponza mimi. Ya Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie kwenye hili. Ya Mwenyezi Mungu, naomba nipatie msaada kama ulimpatia Nabii Yusuf alipozama kwenye kisima na kusaidiwa na wapita njia.
Ukiuliza ni upendo upo ndani ya moyo. Fiona, Fiona jamaa, Fiona, Fiona mama, Fiona.
Wewe tena. Yaani wageni ndio kwanza tunafika. Mwenyeji kiguu na njia, sijui hata unaenda wapi.
Shogangu, hapa penyewe basi nilikuwa naelewa napoelekea. Yaani nakwambia toka KUPAZA aondoke, nyumba yangu naiona kubwa, nikiingia huku pakubwa, nikirudi huku pakubwa, yaani hata sielewi nifanye nini. Nipo nipo tu.
Pole sana shogangu Fiona. Yaani hapo ndo utajua sasa thamani ya kitu ambacho ukiwa huna. Ila ukiwa nacho unakidharau. Mtu sio mbwa.
Unachosema ni kweli shoga yangu, maana hapa penyewe naona tayari nishaanza kummiss KUPAZA. Yaani hapa nawaza niende nikamchukue KUPAZA aje tuishi wote hapa. Akishakuja naona kidogo nitapata amani ya moyo.
Nafikiri hilo sio wazo baya, ni wazo zuri sana. Tena umekifikiria kitu muhimu sana. Mimi mwenyewe naungana mkono na wewe.
Asante shoga yangu. Nafikiri kwa sasa mkono wako unaendelea vizuri
Kidogo maumivu yamepungua pungua.
na ndio maana madokta wamekufungua. Ila kitu cha kuzingatia, uendelee kutumia dawa za maumivu.
Ni kweli.
KUPAZA, kuna kitu nafikiria hapa. Kwa sasa usirudi tena nyumbani kwa sababu kule huna mtu wa kukaa na wewe. Ila utaenda kukaa nyumbani kwangu na mimi mpaka pale utakapopona.
Kijana, ulijiona sana mwamba. Siku zote sikio halizidi kichwa. Naitwa Silas Mbonea, mdudu mtu mbadi. Ulijiona mwamba sana kwa wamba. Mimi ndio Silas Mbonea, mdudu mtu mbadi. Nadhani umeshanifahamu tayari.
Moyo una siri kubwa, unaweza
Atuju rafiki yangu, kuna kitu nataka nikwambie, usinicheke lakini.
Yaani wewe huishiwi neno, kila siku unajipya. Unataka kuniambia nini tena jengine leo?
Ni hivi, tangu anisaidie Kupaza siku ya tukio langu lile na yule mpumbavu Mbonea, kusema kweli najiona nimeanza kupata hisia kwake.
Nakuelewa vizuri tu. Na mimi mbona hilo nilijua mapema, ila sikutaka kukwambia. Nilitaka uniambie mwenyewe. Sasa leo umeingia kwenye mtego. Yaani wewe.
Kwani rafiki yangu nimekosea hapo kumpenda mtu?
Hakuna ubaya wowote.
Sasa mimi ninachokiwaza hapa, ninawaza nifanye juu chini, nimtoe Kupaza kule aje tukae wote hapa. Lakini sasa nikimkumbuka yule mdogo wangu Kido alivyo mkorofi, sijui itakuwaje akijua kwamba mimi nataka kuanzisha mahusiano na Kupaza, na ninajijua mimi nikipenda napenda kweli kweli kweli. Kwa hiyo najikuta tena namhurumia Kupaza, maana atapata shida sana.
Sasa wewe usitake mimi kunishangaza. Hivi wewe kwa umri wako wewe unamwogopa mdogo wako? Hivi ule Kido anaweza kufanya nini wewe? Yaani kikubwa yeye hakuheshimu wewe, haheshimu na maamuzi yako, basi hayo mengine utajuana na mwenyewe.
Sawa, na mimi nawaza hivyo hivyo tu, yaani nifanye maamuzi yangu.
Ukiuliza ni upendo upo ndani ya moyo. Fiona, Fiona jamaa, Fiona,
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Hivi nilisikia kweli vizuri au nilikuwa naota? Fiona kweli kunipenda mimi? Na kila siku alikuwa akisema mimi ni kijakazi wake, na alinitumikisha vile ambavyo anavyotaka yeye. Inakuwaje leo amwambia Atuju kuwa ananipenda sana mimi? Ni jambo la kufikirika sana, na anaonekana alikuwa yupo serious sana, kwa sababu alikuwa anaongea yale maneno kipindi ambacho hanioni na anajua sipo. Laiti ningekuwepo na laiti angejua nasikia, ningejua kwamba anatania, lakini alikuwa anaongea na Atuju tu, mimi sikuwepo.
Moyo una siri nzito sana, unaweza penda pasipotambua, na dunia duala, ndo maana mda mwingine mambo yanakwamala, mtu naweza ukamzimia. Soma sala, ukiuliza ni upendo upo ndani ya moyo. Fiona, Fiona jamaa, Fiona, Fiona mama, Fiona.
Habari
Salama, habari yako?
nzuri. Samahani. Kupaza yupo?
Ndiyo, yupo ndani.
Naomba uniitie.
Kupaza, we Kupaza,
No.
njoo una mgeni wako.
Karibu.
Kaka Kupaza, kwa yote Nahitaji msamaha wako kaka. Nahitaji msamaha wako kaka. Fiona, niombe msamaha kwa Kupaza. Kupaza, nimekukosea sana sana. Mimi najuta kwa hichi nilichokifanya Kupaza, najuta. Mimi ndo nimesababisha kila kitu. Mimi ndo nilofanya upigwe na yule si Salasi si.
Naitwa Inspector Sala Kasonta Zinja, unatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Afande, mkamateni.
Mimi sijaua afande, mimi sijaua afande. Mimi sijaua.
Moyo una siri kubwa, unaweza penda pasipo kujua. Moyo una siri nzito sana, unaweza penda pasipo tambua. Na dunia
Ama kweli dunia hii,
duala, ndo maana mda mwingine mambo yanakwamala, mtu naweza ukamzimia.
sikuwahi kudhani kwamba Atuju rafiki yangu mimi ni askari. Yaani mimi nilipokuja katika kijiji hiki tulikutana tu tukazoeana na tukajikuta tumeelewana na tukaanza kuwa marafiki. Lakini kamwe sikujua kwamba yeye ni askari. Na umeona mwenyewe pale alivyokuja, amejitambulisha kwa jina lingine tofauti na lile nalolijua mimi.
Fiona, kwa hiyo hapo umejifunza nini?
Yaani nilichojifunza hapo ni usimwamini mtu kirahisi kabisa kupitia muonekano wake.
Ni kweli, hata mimi pia kuna nilichojifunza. Zinja alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwenye shida, kwenye raha, tulikuwa pamoja.
Pambania kipendachoro, hata kama ejiko, usije ukasema no.
Lakini yeye ndo amekuwa kiongozi wa kutafuta watu ili waje kuniumiza. Na hapa ndipo ninapokumbuka ule msemo kwamba kikulacho kinguoni mwako.
Wapo wanaouza roho, kisa penzi wakamwaga do, kisikia kingo kingo.
Kupaza,
Na dunia duala, ndo maana mda mwingine mambo yanakwamala, mtu naweza ukamzimia. Soma sala, ukiuliza ni upendo upo ndani ya moyo.
Fiona, muda unakwenda. Tondokeni basi.
Fiona, Fiona jamaa, Fiona, Fiona mama, Fiona, Fiona jamaa, Fiona, Fiona mama.
No time.
Kupaza, naomba unikubalie twende wote mjini, kwa sababu ni kama ulivyoona pale Kido amesharudi na anaishi humu. Kwa hiyo mimi haraka haraka tu nimefikiria nikaona kama sitolifaidi penzi langu kwako. Naomba usinikatalie, kubali tuondoke wote. Mjini kule kuna kila kitu, yaani kila kitu unachokisikia wewe kiko mjini na kwangu pia kipo. Kwa hiyo nakuomba nikubalie tu, maana mimi najijua siwezi kuficha hisia zangu kabisa.
Fiona, mbona hili jambo limekuwa ghafla sana? Na mimi mjini sina ndugu. Nikienda nitaenda kuishi kwa nani? Na nitaishi vipi?
Kupaza, ondoa shaka. Mjini utaenda kuishi na mimi, tutaishi wawili tu, mimi na wewe mpenzi wangu, wala usiwe na wasiwasi.
Moyo una siri kubwa, Unaweza penda pasipo kujua, moyo una siri nzito sana, unaweza penda pasipo tambua, na dunia duala, ndo maana mda mwingine mambo yanakwamala, mtu naweza ukamzimia, soma sala ukiuliza ni upendo upo ndani ya moyo.
Tuondoke.
Fiona, Fiona jamani,